Tuko kwenye ofisi za Boss Kwezi mjini Kibaha, na hapa tuko naye, lengo kubwa la kumtafuta siku hii ili tuzungumze naye kinagaubaga. Boss Kwezi ni nani? Wapi ametokea? Kwa nini aliamua kujiingiza kwenye eneo hilo? Lakini mafanikio yakoje?
Kwa jina naitwa George Kwezi maarufu Boss Kwezi, na ni kampuni Boss Kwezi tayari ni kampuni na ni registered company, ni kampuni ambayo imesajiliwa na serikali. Naomba niongee kifupi, Boss Kwezi ni nani? Cha kwanza kabisa, Boss Kwezi ni muuza viwanja, lakini vile vile Boss Kwezi ni msomi. Boss Kwezi ni msomi aliyeamua kuja kwenye masuala ya viwanja kwa lengo la kuwaokoa Tanzania ambao walikuwa wameshapata matatizo mengi sana. Kwa hiyo ni msomi na professional yake ni mwalimu, ana degree ya walimu kutoka University of Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kwamba Boss Kwezi kwa nini aliamua kuja kwenye industry ya viwanja? Ni baada ya kuona kwamba malalamiko ni mengi, kesi ni nyingi sana mahakamani, kesi nyingi serikali ya mtaa. Akasema kwa nini nisiende nikawa suluhisho kwa Tanzania? Kwa hiyo moja kwa moja nikaamua kuja kujiingiza katika kuuza viwanja ambavyo ni vya uhakika. Na bahati nzuri Watanzania wameipokea. Ni kwa muda mfupi sana ambao nimefanya kazi, lakini kama uenavyo kwamba jina ni kubwa, na sio jina tu, ni kwamba nauzia watu wengi sana. Nimekuwa suluhisho, na ni kweli nimekuwa suluhisho kwamba ukija kwa Boss Kwezi huwezi ukapata kesi yoyote wala eneo lako haliwezi likapata tatizo lolote, unakuwa sehemu ambayo ni safe. Huyo ndio Boss Kwezi. Natumia nguvu kubwa sana ya matangazo kwa sababu Watanzania wengi wamekuwa wamepigwa, na kwamba walio wengi wamekuwa wameshawahi kuhadisiwa kwamba wamepigwa. Kwa hiyo wakiona tangazo, kuna wengine wanakuwa wanaona kwamba labda ni wale wale, yani labda ni wale wale matapeli, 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 matapeli. Lakini bahati nzuri mimi yeyote aliyekuja kununua kiwanja kwa Boss Kwezi ni ambasada wangu. Yeyote, narudia hili neno, ambaye ameshawahi kuja kuchukua kiwanja kwa Boss Kwezi ni ambasada wangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi respond kwangu ni kubwa sana, na ndio maana umeona kwamba jina limekuwa kubwa sana, kwa sababu watu wa mwitiko umekuwa mkubwa, kwa sababu watu wameenda kuhadisiana ukweli kwamba ukishafika kwa Boss Kwezi ni sehemu ya uhakika. Kwa hiyo bado naendelea kusisitiza, yeyote anayetaka kuja kiwanja aje kwa Boss Kwezi.
Na uzoefu wako ukoje kwenye industry hiyo?
Kwenye industry hii sasa hivi uzoefu ni mkubwa sana. Nina miaka 3 mpaka sasa hivi, na kifupi sijawahi kupata changamoto yoyote kwenye upande wa industry. Nimekuwa ni mtu ambaye nafuatilia eneo kwa umakini sana. Yaani katika kazi ambayo naifanya kama mkurugenzi, kazi yangu kubwa ni kununua maeneo, kuyafuatilia maeneo. Kazi zingine zote nimewachia wafanyakazi, kupeleka watu masaiti, kwenda kufanya marketing, zote nimeachia wafanyakazi, nimeajiri wafanyakazi. Lakini kazi ambayo nimeshindwa kuachia na sitakuja kuachia wafanyakazi ni jinsi ya kufuatilia eneo, kwa sababu kufuatilia eneo kunahitaji umakini mkubwa ambayo inatakiwa niifanye mimi mwenyewe. Naenda kufuatilia eneo kuhakikisha kwamba ili eneo liko salama. Baada ya hapo ndio nitampeleka surveyor na afuatilie eneo liko salama. Baada ya hapo ndio tutaingia kwa mwanasheria. Kwa hiyo nahakikisha kwamba eneo linakuwa halina shida hata kidogo. Hiyo ndio wanafanya.
Hivi karibuni Mheshimiwa Rais akiwa pale jijini Dodoma ameweza kuzindua sera ya ardhi ya mwaka 2000 kama sikosei, ambayo ameweza kuizindua hivi karibuni, na mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba ardhi yote inapimwa, na ametoa maelekezo kwa wasaidizi wake kuhakikisha kwamba hilo linafanyika. Wewe kama Boss Kwezi ambaye unadili na masuala ya uuzaji wa viwanja, kwanza maono na mipango hiyo ya serikali, wewe kama wewe umeipokea vipi?
Kwanza kabisa napenda kumpa pongezi Rais kwa kuliona hilo, na ni marais wachache wa kufanya maamuzi kama hayo. Ni kitu ambacho ni cha busara na kitu ambacho ni kizuri sana, kwa sababu watu kama nilivyosema wamekuwa wakihangaika sana. Lakini vile vile nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba mgogoro wa ardhi unaanza from the starting, pale ambapo unanunua eneo. Yani unaweza ukaenda kununua shamba heka moja, lile shamba likiwa lina mgogoro, ukienda kulipima tu tayari unagundua mgogoro, na mwisho wa siku unakuwa umepigwa. Cha kwanza kabisa mimi huwa naona kwamba kupata sehemu sahihi, na sisi ni watu sahihi sana wa kuweza Kuhakikisha kwamba tunaenda kutokana na rais anavyo, yani tunamsaidia rais. Makampuni mengi sana yamekuwa yakituharibia CV, makampuni mengi, kwa sababu unakuta kampuni inauza eneo mara mbili. Unauzaje mara mbili? Kampuni unaikuta hata kompyuta haina. It means kwamba yani zile document hawana. Yani kwamba kwa mfano unapokuja kwa Boss Kwezi, ukisema tu kwamba kiwanja changu ni namba fulani, tayari kila kitu kinakuwa kiko computerized. Ulilipa shilingi ngapi, ni lini, ni lini, kila kitu. Kwa hiyo unakuta kwamba repetition ya kuuza mara mbili ni it's impossible. Yani huwa namshangaa kwamba mtu inakuwaje anauza mara mbili. Yani inamaanisha kwamba huyo mtu inamaanisha hana mfumo maalum, anauza kiholela. Hiyo unakuta kwamba wanatuharibia sana CV hawa makampuni ambao wanaenda badala ya kumsaidia rais kuhakikisha kwamba wanapata maeneo ambayo hayana mgogoro, wanauza kwa wananchi bila migogoro. Tofauti na hapo wenyewe ndio wanaenda kuongeza nini mgogoro. Alafu vile vile kuna makampuni ambayo yanakuwa yana tamaa, yani anauza eneo labda milioni 4, anakuja mwingine anamwambia kwa nini mimi usinipe kwa milioni 6? Anaichukua milioni 6 badala ya milioni 4. Yani hiyo ni kitu ambacho ni kibaya sana makampuni yanakifanya, na mwisho wa siku yanatupollute hata sisi ambao tuko clean, yani yanatuchafua hadi sisi ambao tuko wasafi. Lakini kiujumla ni kwamba wananchi wanatakiwa cha kwanza kabisa ni kupata mtu sahihi wa kukupa eneo. Narudia, ni kupata mtu sahihi wa kukupa eneo, kwa sababu mtu anaweza akalichukua eneo akalipima vizuri kabisa, akamuuzia huyu, akaja akamuuzia lingine, na eneo limepimwa, lakini akauzia watu watatu, akamuuzia wa kwanza, akamuuzia wa pili, akamuuzia wa tatu. Mwisho wa siku wanaongeza nini? Wanaongeza migogoro. Lakini vile vile kama ningepata fursa ya kumshauri pia Mama Samia, adhabu kali inatakiwa iongezwe, kutokana na kwamba watu wamekuwa wamechukua kama ni rahisi sana. Mtu anaweza akaenda ili apate tu hela, kwamba miaka 3 mimi nitaenda jela nitarudi, miaka 2 nitaenda jela nitarudi. Kwa hiyo unakuta kwamba wamekuwa wahuni wamekuwa wengi, mwisho wa siku wanatupollute hata sisi ambao tuko nini, tuko clean. Yeah.
Yes, bado tuko na Boss Kwezi kwenye eneo hili la Kibaha mji mkoani Pwani, ambapo nimekwambia tumelazimika kufunga safari kutoka jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuzungumza na Boss Kwezi ambaye amejikita au amejiegemeza huku kwenye eneo hili la kuhakikisha kwamba Watanzania na hasa mkoa wa Dar es Salaam au jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani wanaweza kupata viwanja bila kuwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo tuko naye hapa, wewe endelea kukita kambi kupitia DM News pamoja na vyombo vingine vya habari, utapata taarifa hii. Boss Kwezi, hebu tuambie sasa, unajua bahati nzuri nchi yetu hii bwana ni nchi nzuri. Kwa hiyo kila mtu anajisikia tu kuanzisha chochote kile ili mradi tu avunji sheria, na wananchi bila kujali, bila kufanya utafiti wa kina, naye anajikuta anaingia. Yako makampuni mengi sana kwenye nchi hii ambayo yanashughulika na masuala ya uuzaji wa viwanja. Sasa niambie, kwa nini wasiende kwenye kampuni ya David ambaye yuko pale na aende kwenye kampuni ya Boss Kwezi?
Kwanza slogan ya Boss Kwezi ni viwanja vya uhakika. Ukiangalia matisheti, ukiangalia sehemu yote nimeandika viwanja vya uhakika. Na nimekuwa nikifanya hivyo hadi kuweka picha. Ukiangalia gari ya kwangu mwenyewe, wengi huwa wanasema gari yako ni ya ghali. Ni kweli gari yangu ni ya ghali, lakini wananiambia kwa nini umeiweka picha yako? Kwa nini usifiche? Kwa nini usijifiche? Huwa nawaambia kitu kimoja, najitahidi kuonyesha wananchi jinsi gani mimi nilivyo clean. Na mabango kama uweza kuyaona mtaani yana picha yangu kweli. Ni mtu ambaye sijifichi, ni kujitahidi kuonyesha kwamba Boss Kwezi ana tofauti na watu wengine na makampuni mengine, kwamba sio mchafu, ni msafi katika serikali, ni msafi katika sehemu yoyote. Ndio maana mimi unaweza ukanipigia simu muda wowote, uweze ukakuta kwamba simu eti nimezima au nimejificha. Magari yangu yote, nina magari 6 ya kuhudumia, yote nyuma yana picha yangu ya Boss Kwezi. Boss Kwezi tofauti kubwa ni kwamba Boss Kwezi ukisha kuja kwake, kiwanja chake ni cha uhakika.
Kiwanja chake ni cha uhakika. Hiyo ndio tofauti kubwa ya Boss Kwezi pamoja na makampuni mengine ambayo yamekuwa, nimeshakwambia kwamba wanakuwa kama wanahitaji hela mara mbili. Mtu anauza eneo lakini anauza eneo tena, anauza eneo tena, mwisho wa siku anakuja anapelekea matatizo, makampuni yanakuwa kama hivi yanaleta matatizo, kuna serikali ya mtaa kuna matatizo, mahakamani kuna matatizo. Nikikueleza kabisa, Boss Kwezi hajawahi kufika mahakamani. Boss Kwezi hajawahi kupelekwa hata kwa mjumbe kuhusiana na masuala ya ardhi na mteja wake. Boss Kwezi hajawahi kufika baraza la kata lolote. Huyo ndo Boss Kwezi. Sijawahi kuwa na kesi na mteja yeyote. Huyo ndo Boss Kwezi. Kwa hiyo unavyoenda kwa Boss Kwezi, jua tu kwamba unaenda sehemu ya uhakika. Kwanza kabisa nina viwanja Kiluvya, nina viwanja Kibaha maili 1, nina viwanja Kibaha Picha Ndege, nina viwanja Kibaha kwa Matias, nina viwanja Bagamoyo Kilomo, nina viwanja Vikindu. Kote huko nina miradi mingi mingi. Lakini sasa hivi very soon naenda kuongeza Kigamboni pamoja na Chanika. Very soon.
Hebu sema neno kwa ajili ya wananchi wa manispaa ya Kigamboni.
Ni kweli kabisa Kigamboni kulikuwa kumeingiliwa na makampuni mengi ambayo ya magumashi. Ndio sehemu ambayo kama ulivyosema kuna kampuni ambayo hadi ziwe, kuna baadhi ya kampuni ambazo zilifungiwa kutoka kule. Kwa hiyo visibabishi sana ni makampuni. Nikikwambia hapa nina wiki mbili niko nafuatilia eneo Kigamboni. Ndio maana nimekuambia ni loading project, bado sijapata eneo. Ni eneo linatakiwa lifuatiliwe kiundani sana. Na pia usiwe na tamaa. Kinachofelisha watu ni tamaa na sio kitu kingine. Kwamba ananunua eneo milioni 20, anataka apate milioni 100. Mwisho wa siku anauza mara mbili. Kwa hiyo Kigamboni imeathiriwa kwa sababu kuna makampuni mengi sana. Kwa hiyo ndani ya makampuni yapo makampuni ambayo ni ya magumashi, yameenda yamepelekea migogoro ya ardhi. Naenda Kigamboni, narudia, naenda Kigamboni. Boss Kwezi ni suluhisho kwa Watanzania kwenye upande wa migogoro. Nataka nitaje location huku nataja bei ili watu wajue kabisa kwamba kwa Boss Kwezi unao uwezo wa kupata kiwanja hata kama uwezo wako ni wa chini. Maana wasifikiri kwamba kupata kiwanja ni lazima uwe na mamilioni mengi sana. No, ni standard jinsi ambavyo wewe pesa yako unapata kiwanja kwa Boss Kwezi. Naanzia Kiluvya. Kiluvya ina viwanja kuanzia milioni 1.5 mpaka milioni 7. Itategemea wewe unataka cha shilingi ngapi. Na bahati nzuri unaruhusiwa kuanza nusu ya bei, nyingine unamaliza kwa miezi 6. Na bado unaweza ukaniambia tufike mpaka miezi 8, mimi naweza nikakubali. Na kianzio pia unaweza ukaniambia naweza shilingi ngapi. Kwa wakati mwingine kwenye milioni 1.7 na kuruhusu uanze hata na 500,000. Alafu vingine unamaliza kidogo kidogo. Huyo ndio Boss Kwezi. Nikienda Kibaha maili 1 ndio nina mradi wa milioni 7. Nikienda Kibaha picha ya ndege nina viwanja kuanzia milioni 1. Milioni 1 ni kiwanja kizuri kabisa. Vipo vya 800,000, lakini vya 800,000 sio vizuri sana. Labda kwa yule ambaye anaweza akasema kwamba mimi naamua tu kukichukua hiki kiwanja, baadaye nitajua jinsi ya kukifanyia. Lakini kuanzia cha milioni 1 ni kiwanja kizuri sana. Hapo nini ni picha ya ndege, na unaruhusiwa kuanza na nusu, nyingine unamaliza kwa miezi 6. Inaenda mpaka milioni 4. Hiyo ni Kibaha picha ya ndege. Kibaha kwa Matias kwa sasa nina project kuanzia milioni 2.5 mpaka milioni 3. Ni sehemu ambayo kuna maji, kuna umeme. Ni sehemu ambayo yani sasa hivi unajenga na sasa hivi unaweza kuishi. Baada ya hapo nina Bagamoyo. Bagamoyo ninavyo Kilomo. Ni kilomita 2 tu kutoka Bagamoyo Road. Ni kama nilivyosema, ni sehemu ambayo ni nzuri, lakini vinaanzia milioni 1.5 mpaka milioni 2. Na ile sehemu nikikueleza kuna umeme, kuna maji. Ndio maana nakwambia Boss Kwezi maeneo anayouza ni bei rahisi, lakini panajengeka kwa sasa hivi, sio pa kusubiria. Ndio maana maeneo yangu mimi nikianza kuuza tu watu wanaanza kujenga, kwa sababu tayari kuna majirani pale na kuna umeme na kuna maji. Uzuri Mama Samia katusaidia sana, umeme ni kila sehemu. Kuna sehemu ambazo ukienda ukikuta umeme mpaka unashangaa. Kwa hiyo maendeleo yanaenda kwa kasi kwa sababu ya pia umeme uko kule. Kwa hiyo watu wanakuwa ni rahisi sana kwenda kuanza ujenzi kwa haraka kuliko kusubiria mpaka umeme huyo ufike. Yeah.
Vipi kwa upande wa jiji la Dar es Salaam?
Upande wa jiji la Dar es Salaam ninavyo Kibamba, lakini kidogo kabei kamesimama, vinaanzia milioni 20. Yeah. Na Kiluvya upande wa kulia vinaanzia milioni 10, kidogo kabei kamesimama. Yeah. Vikindu ni pwani. Vikindu ni pwani. Vikindu penyewe vinaanzia 800,000 mpaka milioni 1,200,000. Unaruhusiwa kuanza na nusu bei, nyingine unamaliza kidogo kidogo. Watu hawana muda wa kufuatilia maeneo. Hawana muda wa kufuatilia maeneo. Kuenda kununua sehemu ambazo sio sahihi, hawana uwezo wa kwenda kuzifuatilia. Boss Kwezi akiamka kazi yake ni moja tu, kufuatilia maeneo. Nimeamua kuchukua hii kazi kuja kuwasaidia watu ambao hawana muda wa kwenda. Yeye professional yake ni ualimu, hawezi akajua jinsi gani ya kufuatilia eneo. Point yangu ni moja. Boss Kwezi ni sehemu ambayo ni sahihi sana ya kuuza viwanja. Kwa hiyo kitu cha muhimu cha kwanza kwa Mtanzania ni kupata sehemu sahihi ya mtu sahihi wa kumpa kiwanja. Narudia tena, kitu cha kwanza ili kupata eneo ni kupata mtu sahihi wa kukupatia lile eneo. Tofauti na hapo, unaweza ukaingia kwenye mgogoro wa ardhi ukashindwa kutimiza malengo yako. Huwa naumia, nikueleze, huwa naumia nikisikia mtu amepata matatizo kwenye viwanja, mimi naumia. Nikisikia mtu anashindwa kutimiza lengo lake, kwa sababu mtu ameenda kununua kiwanja, anachokitaka yeye akinunua kiwanja tayari anakuwa ameshapanga hadi ramani, wakati mwingine wanakuja nazo kwamba baada ya hapa mimi nijenge, nikishajenga nitoke kwenye nyumba ya kupanga niende pale. Lakini anaenda kununua kiwanja, kaela ambako amekaweka, anakuta pale kuna mgogoro wa ardhi ambao utachukua miaka mingi sana, sometimes inachukua miaka hadi 10 mgogoro wa ardhi. Automatic huyu mtu amepoteza ile dira yake ya malengo. Kwa Boss Kwezi hutapoteza dira yako ya malengo. Ndio maana nasema huwa naumia. Njoo uchukue kiwanja, utajenga, utatimiza malengo yako kumiliki nyumba. Lakini kitu kingine naweza kuwahusia. Kuna watu wengine wanasema, kuna watu wengine huwa kwenye madaladala wanaongea, hivi Boss Kwezi kwa nini kila siku anakuwa na maviwanja? Hivi huyu Boss Kwezi viwanja anavitoa wapi? Kitu ambacho hawajui ni kwamba mimi nanunua maeneo makubwa na yapima viwanja na wagawia wananchi. Sio kwamba mimi nimerithi viwanja kwa babangu. No, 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 no. Mtu yoyote mwenye shida au ameamua kuuza, sio lazima mwenye shida, ni kwamba anaweza kaamua, mtu ameamua kuuza, yeyote yule ananiuzia eneo. Kwa hiyo ndio maana mimi kazi yangu ni kununua eneo, napima viwanja, nauza, nanunua eneo tena. Kwa hiyo watu wanashangaa, mbona Boss Kwezi tu kila siku Boss Kwezi haishiwi maeneo? Yaani mimi kuishiwa maeneo Tanzania imejaa. Hapo ndio utaniambia, utaniuliza hilo swali, unapata wapi maeneo? Tofauti na hapo, mimi nitaendelea kununua maeneo. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba na washauri wa Tanzania waje watafute sehemu sahihi, na sehemu sahihi na washauri ni kwa Boss Kwezi. Hakuna mtu ambaye amekuja kwa Boss Kwezi asiwe ambassador wa Boss Kwezi. Na ndio maana Boss Kwezi amejiweka picha yake kila sehemu. Sio nini, ni kuwaonyesha Watanzania jinsi gani mimi nilivyo msafi na sina doa katika biashara yangu. Mama ameachia biashara. Kama una uwezo wa kufanya biashara, fanya biashara. Mama, yani hata wewe ambaye umekaa nyumbani unamsema mama, na kushauri tu kwamba hebu ingia uitafute hela. Mama amekuachia uitafute hela, ili mradi usivunje sheria za nchi. Fuata vile ambavyo sheria zinavyotaka. Mimi nimefanikiwa, nikueleze mafanikio yangu yote. Narudia, mafanikio yote, yani maanisha hata kuoa nimeoa kwa Mama Samia. Kwa hiyo ni kwamba mafanikio yangu 100% yote ni wakati wa Mama Samia. Na kiufupi ni kwamba nimeupiga mwingi. Nina magari 6, nina nyumba 3, na sio nyumba ya shilingi 200 200, na maisha ni nyumba za kuanzia milioni 200. Kwa hiyo namuheshimu na najua kabisa kwamba Mama Samia atarudi, najua atarudi, anarudi na napenda arudi kutoka moyoni kabisa, nikueleze. Kwa hiyo najua nitaupiga mwingi sana miaka yake mingine tena ijayo. Nimeupiga mingi miaka 4, sasa hivi miaka 5 nitaupiga mwingi sana anda Mama Samia. Mawasiliano ya Boss Kwezi. Boss Kwezi ana namba moja tu. Namba moja tu ambayo iko kwenye matisheti, iko kwenye magari yake yote. Namba ya Boss Kwezi ni 0656 24 23 22. Narudia tena, namba ya Boss Kwezi mkurugenzi, ukipiga unampata yeye moja kwa moja ni 0656 24 23 22. Ukija ofisini utaikuta.
Ukienda yani ofisini lazima niiweke. Na maana kwa nini nimeiweka? Kwamba chochote ambacho kitakuwa ni kibaya kwa mteja atakuwa na access ya kunipigia mimi mwenyewe, ana ruhusa. Ndio maana nimeziweka ofisini. Ukiangalia hapo hizo hapo. Ukienda kwenye mashati yote ambao wamevaa wafanyakazi wangu na watu ambao waga na wapa kama zawadi matisheti, wote wanajua kwamba kuna nini kwenye namba pale, kuna namba ya Boss Kwezi. Lakini vile vile gari lolote ambalo utaenda kuhudumiwa kuna namba nyuma. Kwa hiyo chochote ambacho utafanyiwa tofauti, basi jua kabisa kwamba unaweza una access ya kuongea na Boss Kwezi moja kwa moja. Boss Kwezi anaruhusu kuongea naye muda wowote hata kama usiku.
Nakushukuru kuungana nasi kwa kuweza kutufuatilia tangia mwanzo wa kipindi chetu mpaka sasa tunapohitimisha. Nikwambie tu tunahitimisha kwa siku hii ya leo mpaka wakati mwingine. Asante sana Boss Kwezi, asante sana, nashukuru sana. Basi kwa heri.